Mtoto wa mfanya biashara mkubwa visiwani Zanzibar Saidi Nasir Nassor maarufu Bopar ameanza kujifunza kufanya mambo ya kheri kutoka kwa mzazi wake katika kuwasaidia watu wasiojiweza. Mmoja kati ya mtoto wake huyo Saleh Saidi Nasir, ambaye kwa sasa ameamua kumrithisha katika kufikisha mambo ya kheri, kama hapa anavyoeleza wakati akikabidhi vifaa vya wagonjwa katika hospitali ya Arahma huko Kilimani.
Nimekuja mie kuwasaidia ndugu zangu na wazee wangu kama anavyosema Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Inamaanisha kwamba wasaidie maskini. Na mimi hapa nimekuja kwa niaba ya mzee wangu Said Nasir Nasor Bopar.
Mfanyabiashara Saidi Nasir Nassor Bopar anazidi kuendeleza mambo ya kheri kwa kuwasaidia watu ambao wasiojiweza katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja na Pemba. Alfatah TV imepata nafasi ya kuzungumza na Sheikh Othman Maalim, ambapo kwa sasa ameweza kushirikiana na mfanya biashara huyo katika mambo ya kheri, na hapa anatoa wito kwa Waislamu.
Wito wangu kwao watoke katika nyanja mbalimbali za dawa. Dawa hata hii tunayofanya ni dawa. Watembelee vijijini, waone hali za watu, washauri watu wao waliokuwa karibu kuwasaidia, waunde taasisi za kuwasaidia watu nje ya misikiti, waende mbio katika suala la kutafuta wenye matatizo na kuwasaidia. Suala la Uislamu kuwasaidia wengine ni suala muhimu.
Kwa upande wake, Dr. Salem Muhammad wa hospitali ya Arahma ameelezea jinsi walivyopokea misaada hiyo na namna walivyofarijika.
Natoa shukrani za dhati kwa mfanyabiashara huyu maarufu Sheikh Saida maarufu kama Bopar. Kwa hakika amekuwa na ukaribu sana katika hospitali yetu katika kutusaidia katika mambo mbalimbali. Tulipata pia msaada kutoka kwake katika kipindi cha corona na mambo kadhaa tofauti tofauti. Kwa hivyo inshallah na sisi tunamwombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya kheri na baraka na kumzidishia inshallah.
Bila shaka juhudi za mfanya biashara huyu ni za kuungwa mkono na kila mmoja katika kuhakikisha mambo ya kheri yanaendelea ili kupata pepo iliyo bora mbele ya Allah. Hivyo tuwasaidie watu wasiokuwa na uwezo, kwani kutasaidia kupata ujira mkubwa kesho akhera twendako. Radhia Khamis, Alfatah TV.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.